Ilikuwa ni majira ya saa 9 alasiri kwa hapa nchini Lesotho, sawa na saa 10 na nusu za hapo nchini Tanzania. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, wakatoka hotelini ambapo wameweka kambi yao katika hoteli ya Havana. Na kama unavyojua, kila mchezaji, kama ambavyo unaweza ukatazama, kila mchezaji ana mawazo na kwenda uwanjani kufanya nini, ikiwa ni mazoezi ya mwisho kabla ya hapo kesho kukipiga na wenyeji wao dhidi ya Lesotho. Ni muda mfupi tu, kwa maana ni dakika 10 kutoka pale hotelini na kufikia hapa uwanjani katika uwanja wa Sesotho. Na vijana walivyofika taratibu, kama ambavyo unaona, wanashuka kwenye basi lao na kila mmoja anakwenda akiwaza na kutafakari, na wamefika tayari uwanjani. Sasa wakati wa kuanza mazoezi ukafika chini ya kocha mkuu wa kikosi hicho Emmanuel Amunike akisaidiana na Emedi Morocco. Ni kuonyesha kidogo tu mazoezi ya leo yalikuwa hivi.
Angalia, angalia, angalia. Good save, good save, good save. Angalia, angalia.
Hicho kilikuwa ni kionjo. Sasa tumsikilize kocha mwenyewe pamoja na wachezaji wanazungumziaje kuelekea hapo kesho, nini wanawaahidi wa Tanzania?
Tomorrow is the most important day in our life, and we are confident we're going to do what we know best. Although we are aware that the Lesotho team are also very good team. This Nations Cup, AFCON, is crazy AFCON. You could see most teams that nobody was counting on. They are picking a ticket to AFCON. And I think tomorrow, if we work very hard, we also will be part of the team that will be playing in Cameroon. But like I said, we just have to be quiet. I'm not the type, I don't like making much noise. And it's always easy to tell people you're going to do this, you're going to do that. But in football, sometimes it's better to speak on the field than just to talk, talk, talk. And
Sisi kama wachezaji tunajua umuhimu wa hii mechi. Tumejiandaa vya kutosha. Tumejiandaa vya kutosha na tunahitaji kushinda hii mechi kwa sababu kila Mtanzania anatuombea, watu wote wanatuombea hii mechi tuweze kushinda, na sisi kama wachezaji tuko tayari kupambana na hii mechi kwa sababu tunahitaji kwenda kufika katika hatua ambayo kila mtu anahitaji kufika, kwa sababu kila mchezaji anatamani kufika AFCON. Kwa hiyo
Kwa sababu kesho ni siku kubwa kwa Watanzania na tunaahidi kwa kupitia maombi yao na kwa the way ambavyo tumetrain kwa siku 11 tukiwa South Africa, tuna imani tutafanya vizuri.
Kwamba tumejiandaa vizuri na matumaini yetu sisi kesho kupata matokeo.
Uwanja wa Sesotho ni uwanja wenye nyasi bandia sawa na uwanja wa Uhuru au uwanja wa Azam Complex. Na katika mchezo wa kesho wachezaji wawili tu, Shomari Kapombe pamoja na Rashid Mandawa, ndio watakaokosa mtanange huo. Kutoka hapa Maseru nchini Lesotho, langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.